Na mtazamaji, tulipata fursa ya kuzungumza na Ernest Kosgey. Ernest ni mmoja wa madereva wachache waliweza kuongoza msafara wa rais mstaafu Daniel Moi miaka ya 90. Japo mzee huyu wa miaka 73 sasa anasema kwamba haikuwa kazi rahisi. Anasema alifurahia muda wake wa kufanya kazi na rais huyo mstaafu.
Ernest Kosgey ambaye kwa sasa bado ana hamu ya kuendelea na kazi ya udereva, ni kazi ambaye alilazimika kuipenda, kwani wengi waliofanya kazi ya kuendesha gari la kuongoza msafara wa rais haikuwa rahisi. Ilikuwa lazima kuendesha gari kwa mwendo wa kasi mno. Nyumbani kwake katika eneo la Kibomet, viungani mwa mji wa Kitale, anatuonyesha picha hizi kama kumbukumbu.
Kama kuna loose chipping, ripoti mara moja kwa escort commander hapo mbele sana, kuna loose chipping. Na kama kuna shimo, kama ni pande ya kulia ama ni kushoto, uripoti mara moja. Pia uende upate watu, ujue mara moja hawa watu ni wangapi.
Anatueleza alizoea kazi ya kuwa kwenye msafara wa rais, lakini alipobadilishwa haikuwa rahisi kwake.
Kuna siku moja tulikuwa tunaenda Buruburu, kulikuwa na kazi huko Buruburu. Mimi nilikuwa nimepewa escort 2. Escort 2 ni hiyo karibu na mzee, kuna escort commander hapo, ni escort nyuma escort commander. Sasa wakati wote ikiitwa rekwa nifungua. Sasa akili yangu nilikuwa nafikiria ni mimi nafungua. Sababu nilikuwa najua kufungua tu. Mimi nafungua tu mpaka sasa escort kaa commander akaanza akasirika na mimi.
Kila wakati mkubwa wake ambaye alikuwa rais mstaafu alipata fursa ya kuongea nao.
Akasema hapana, kujeni. Sasa akakuja akasimama akasema leta chai nyingine. Chai ikaletwa. Sasa akakuja kukaa na sisi. Na tupiga mastori, tupiga mastori. Na naweza haiwezi kuongea sana ukiwa na mkubwa. Naongea ongea tu pole pole. Najua akiona nyinyi mmesema nyamaza, anaingia kwa magari.
Tunapokamilisha mahojiano yetu, nje tunawapata wazee wa rika lake, anaungana nao. Wamefika hapa pia kujikumbusha utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Wazee hawa wamekongomana hapa kwa boma la mzee Kosgey katika njia yao ya kipekee ya kumkumbuka mzee Daniel Toroitich Arap Moi, huku akiwataka viongozi wengine kuiga mfano wa kiongozi huyo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.